Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi mu'idul jam'i wal a'yad wa mubidul awman wal ajnad wa jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nidda wa la mudad. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wal mufaddil ala jami'il ibad. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm at-tanad wa sallim tasliman. Amma ba'd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha an-nas, ittaqullah, ittaqullah ta'ala wa ashkuruhu ala ma an'ama bihi alaykum min itmam as-siyam wal qiyam. Ayuha an-nas, enyi watu, ittaqullah ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashkuruhu ala ma an'ama bihi alaykum min itmam as-siyam wal qiyam. Namshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya yale ambayo amekuneemesha juu yenu katika kukamilisha funga na visimamo vya usiku. Mshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna dhalika min akbar ni'amihi, kwa sababu jambo hili la kukamilisha funga na kukamilisha visimamo vya usiku ni katika neema iliyokuwa kubwa. Wa asaluhu an yataqabbala dhalika minkum, na mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala akubalie juu ya yale mliyokuwa nayo kwenu nyinyi katika funga, katika visimamo mlivyokuwa mkisimama. Basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukubali juu ya yale mliokuwa mkimuomba, mliokuwa mkifunga kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, mliokuwa mkisali kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala apate kukubalia juu ya funga zenu. Nahmaduhu ala ni'matihi, nahmaduhu ala ni'amihi allati la tuhsa wa la tuhsal, wa nashkuruhu ala fadlihi wa ihsanihi. Na tumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ambazo hazihesabiwi wala hazithibitiwi, juu ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Wa nashkuruhu ala fadlihi wa ihsanihi, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya fadhila zake, juu ya fadhila zake na ihsani zake. Allahu akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa ashkuruhu ayuha almuslimun, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ewe Waislam, ni'matallahi alaykum, ni'matallahi alaykum, juu ya neema ambayo amekuneemesheni kwenu ninyi, bihadha dini alqawim, juu ya huu Uislamu, kwa huu Uislamu, kwa hii neema ya Uislamu iliyokuwa qawim, iliyosimama sawa, wasirati almustaqim, na njia iliyonyooka, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ambayo amekuneemesheni Allah subhanahu wa ta'ala. Sirat Allah alladhi lahu ma fi samawati wal ard, njia ambayo, njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ma fi samawati wal ard, haiko katika mbingu na ardhi. Sirat alladhina an'ama Allahu alayhim, njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha wale ambao minan nabiyyin, wamepita katika njia ya manabii, wasiddiqin, na masiddiqin, washuhadai wasalihin, na mashuhadai na waja wema. Ala, nayo hiyo njia, wa huwa dinu lislam, nayo ni dini ya Uislamu. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ambayo ametuneemesha, neema ya Uislamu, neema ya sunna, neema ya manhaji salafi, neema ambayo wameikosa wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wameikosa wengi katika watu. Ndugu zangu Waislamu, tunayo haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hii ambayo ametuneemesha, neema ya Uislamu na sunna, neema ya Uislamu na manhaji salaf. Ndugu zangu Waislamu, neema hii ni akmalahu Allah liibadihi, ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha kwa waja wake, waradiyahu, na amewaridhia lahum, kwa wao waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, dini hii ambayo ameikamilisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ataka bihi, na akaitimiza hiyo neema, neematan alaihim, neema ambayo ni juu yao hao waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa dinul huda, na ni dini ambayo imeongoka, walhaqu, na ni haki, wassalah warrushd, na imetengamaa na ni mwongozo. Dinu ya amaru biibadati, neema ambayo, dini ambayo yaamuru biibadati, ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, Allahu wahda, ambaye ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa yaamuru bisidqi, na akaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala watu wawe wa kweli katika neema hii, watu wawe kweli katika njia hii, wawe katika njia ya haki, wawe katika njia ya haki, wawe ni wenye kuwa wa kweli, wanasihi waladl, na wawe ni wenye kunasihiana na wawe ni waadilifu, walihsan, na wawe ni wema, wawe ni wenye kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ayuha nnasu ibadallah, tuwe wa kweli katika ibada, tuwe wa kweli katika manhaj, tuwe wa kweli katika njia, tusiwe waongo kama wale ambao wanakuwa waongo katika njia zao wanazopitiza. Tuwe ni wenye kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kaannahu tara fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Tuwe wa kweli katika kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama umuoni ndugu yangu Muislamu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Ndugu yangu Muislamu, tuwe wa kweli katika ihsan, na tujue ya kwamba hii dini wayanha ani shirki, ni dini ambayo inakataza kutokamana na shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, walkadhibu, na kuwa waongo. Dini ya Uislamu, manhaji ya salafi inakataza kuwa waongo, walghushi, na kufanya ghushi katika biashara, na kufanya ghushi katika miamala, wajauri, na kuwa na jeuri. Dini ya Uislamu inakataza kuwa na jeuri. Dini ya Uislamu inakataza kuwa na ghushi. Dini ya Uislamu inakataza katika shirki. Dini ya Uislamu inakataza uongo. Ndugu zangu Waislamu, basi tubaki katika njia iliyokuwa ya sawa. Ayuha nnasu ibadallah, wenye waja wa Allah.
Ta'ala. Ayuha almuslimun, ayuha almu'minun, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, washkuruhu ala ma manna alaykum bih, na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo amekuneemesheni juu yenu min ni'mati al-islam, katika neema ya Uislamu, allati hiya a'zamu ni'ma, ambayo ni neema iliyokuwa kubwa, an'ama Allahu biha ala ahli al-ardh, neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha watu katika hii ardhi, amewaneemesha watu wa ardhi. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikaridhia ya kwamba Uislamu ndio dini ya Uislamu, Uislamu ambao walikuwa nao salafu saleh, Uislamu ambao alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ambao wameamrisha Waislamu washikamane nao, sio Uislamu wa uongo, sio Uislamu wa kudua, sio Uislamu wa bid'a, sio Uislamu wa hizbia, sio Uislamu wa makundi, ni Uislamu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni Uislamu aliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu
wa ta'ala. Basi tushikamane na Uislamu, Uislamu ambao ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbuke ya Allah, tukumbuke ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusiana na Uislamu huu ambao ametuamrisha, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullah haqqa tuqatih, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msikubali kufa msife ila mfe aliyakuwa nyinyi Waislamu. Ittaqullaha, ittaqullaha ya ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mbaki katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya Uislamu? Al-Islamu huwa al-istislamu lillahi bitawhid. Uislamu nao ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumfanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mpweke, wal inqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wal bara'atu min ashirki wa ahlihi, na kujitenga na kujiweka mbali na shirki na watu wa shirki. Ayuha nasu ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha huwa alislam, huu ndio Uislamu. Wa huwa dinu jami'ul anbiya'i, na dini ya Uislamu ndiyo dini ambayo ni ya manabii wote alayhimu salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, fakullu man ittaba an-nabiyya min al-anbiya'i wa amalu bi shari'atihi fahuwa muslimu ila an ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam lin-nas kafa. Na tukumbuke ndugu zangu Waislamu, kila yule atakayefuata akamfuata mtume katika utume wake, akamfuata nabii katika unabii wake, na akafanyia kazi yale ambayo yamewekewa katika sheria, basi huyo atakuwa ni Muislamu mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa wale ambao amemtuma Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemtuma kwa Waislamu wote, amemtuma kwa watu wote, wal alamina ajma'u, na akamtuma kwa walimwengu ajma'u, fasara alislam. Basi Uislamu huu ndio unaokusanya Uislamu wote kuanzia kwa manabii wa mwanzo mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kuna haja ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna haki ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man lam yata hadha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye atakuwa hajamtii mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yunqadu lahu falaysa bimuslim, na akawa hajanyenyekea kwake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamtii mtume sallallahu alaihi wasallam, hajasimama katika njia iliyokuwa ya sawa, basi huyo si katika Waislamu. Wa in kana yaz'am annahu yahudiya au nasraniya wa annahu muttabi'u li Musa au li Isa, hata kama atakuwa anadai ya kwamba yeye ni Yahudi au ni Nasara, hata ya kwamba yeye anamfuata Nabii Musa, ya kwamba yeye anamfuata Nabii Isa, lakini hajamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyu atambue ya kwamba si katika Waislamu. Tukumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yasma'u bi min hadhihi al-umma, hakuna ambaye atakayekuwa amenisikia mimi. La yasma'u, hatosikia yeyote kwangu mimi, min hadhihi al-umma, katika umma huu, yahudiyun wala nasraniyun, yahudi au nasara, thumma la yu'minu billadhi haythu bihi ji'tu bihi illa dakhala an-nar, kisha akawa kuamini kwa yale ambayo ji'tu bihi, nimekuja nayo, illa dakhala an-nar, isipokuwa atakuwa ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, basi tutambue ya kwamba Uislamu umesimama katika misingi mikuu miwili. Uislamu umesimama juu ya misingi mikuu miwili, alkitabu wa sunna. Umesimama juu ya kitabu na sunna. Watu tufuate kitabu na sunna, tufuate Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala na tufuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkitab na kitabu huwa alquran, nacho ni Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunna na sunna, wa hiya sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nayo ni kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ule ambao alikuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yajibu ala almuslim, basi ni wajibu juu ya Muislam an yatamassaka bihi, kushikamana na haya, kushikamana na Qur'an na akashikamana na mfumo na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala mujibu ma jaa fil kitabi wa sunna, na yale ambayo yamewajibishwa juu ya kitabu na sunna ni wajibu juu ya Muislam kufuata. Fa ala almuslim, basi juu ya Muislam an yuhafidh ala alislami, ni juu yake kuhifadhi kwake yeye Uislamu, an yuhafidh ala hadhihi ad-din, an yuhafidh ala hadha ad-din al-azim, yatamassaku bihi ila al-mamat wala tamutunna illa wa antum muslim, na ashikamane na ahifadhi juu ya hii dini iliyokuwa tukufu na ashikamane nayo mpaka kufa kwake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ila mfe aliyakuwa nyinyi ni Waislamu. Ayuha nasu ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, manhaji ya salaf, manhaji ya wema waliotangulia, manhaji ya wale masahaba waliokuwa wameshikamana nayo. Ayuha nasu ibadullah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia hutuba yangu, naelekeza na saa hizi narudi kwa kina mama, kwani ilikuwa ni kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hutuba yake ya Eid, alipokuwa anataka kumaliza hutuba yake, basi anatoa nasaha kwa kina mama. Basi na mimi nazielekeza nasaha hizi kwa kina mama, na saa zangu zitakuwa zimebeba katika kisa cha mwanamke katika wanawake wa watu wa peponi. Mimi nitatoa kisa ambacho mwanamke Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kuhusiana na kisa cha mwanamke ambaye ni katika watu wa peponi. Kisa hiki, wa hadhihi kisatun ajiba, na hiki ni kisa ambacho ajibatun adhima, ni kisa chenye maajabu makubwa. Fiha, ndani ya kisa hiki, ibratun wa iddatun, kuna ibra, kuna mazingatio na mauidha. Basi tuzingatie enyi akina mama, tukisikiliza kisa hiki tukizingatie na tukiweke katika akili zetu na tukizingatie, ndugu zangu Waislamu, na iwe ni mawaidha kwetu sisi na iwe ni mawaidha kwenu nyinyi akina mama. Innaha qissatun imra'atin, nacho ni kisa cha mwanamke min ahli aljanna, katika watu wa peponi. Ayuha nas ibadallah, ayatuha alfadila, enyi akina mama wa bora. Ru'ya al-Bukhari wa Muslim, imepokelewa kutoka kwa Bukhari na Muslim, an Ata ibn Abi Rabah, kutoka kwa Ata ibn Rabah qala, amesema qala li Ibn Abbas, ameniambia mimi Ibn Abbas kuhusiana na kisa hii, ala urika, je, nisikupe habari, nisikuhabarisheni imra'atan min ahli aljanna, kuhusiana na mwanamke katika wanawake wa peponi. Nikasema bala, ndiyo ewe Ibn Abbas. Qala, akasema hadhihi almar'at, huyu ni mwanamke as-sauda, mwanamke ambaye ni sauda, alikuwa ni mweusi. Atati nabiyya, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalat, akawa amesema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni usra'u, hakika yangu mimi ninaanguka kifafa, hakika yangu mimi ninaanguka kifafa, wa inni atukashaf, na hakika yangu mimi pale ninapokuwa nimeanguka kifafa ninavuka nguo zangu zinavuka.
Fadu Allah li, basi niombeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nisiendelee kuwa na hali hii ya kuwa naanguka kifafa. Ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, pale ninapokuwa ni mwenye kuanguka kifafa, nguo zangu zinalivuka, ninabaki kuwa uchi. Niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala isinitokee tena hii hali. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, in shi'ti sabartu, ikiwa utapenda kuwa ni mwenye kusubiri, wala kaljanna, na kwako wewe utakuwa ni mwenye kupata pepo. Wa in shi'ti wada'tu, wa in shi'ti da'awtu Allah an yu'afiyak, na ukitaka mimi nitakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na akukinge na kutokana na maradhi haya na kujivuka. Faqalat, akasema huyu mwanamke, asbiru, mimi nitakuwa ni mwenye kusubiri. Faqalat inni atakshaf, hakika yangu mimi ninavuka nguo, ninavuka nguo. Fadu Allah li alla inkashafa fadaa laha, basi niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa mimi ni mwenye kuvuka, nikiwa napata na jambo hili la kuanguka kifafa, basi nisivuke nguo, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala isiwe inanitokea hali hii, niendelee kuanguka kifafa, lakini niwe ni mtu katika watu wa peponi, lakini nisianguke kifafa. Angalieni watu wa sasa hivi, angalieni wanawake wa zama zetu hizi wanaanguka kifafa. Kuanguka kwao kifafa ni kutoka barabarani hali ya kwako uchi, wanavua nguo zao. Mwanamke huyu katika wanawake wa peponi ana hali ya ugonjwa wake, ugonjwa ambao anaanguka kifafa na anavuka nguo, anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, na kuomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala isiendelee kunitokea hali hii, isiendelee kunitokea hali hii ya kuanguka kifafa na kuvuka nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa utataka kuwa ni mwenye kusubiri, na wewe utakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Endelea kusubiri na hali hii, wewe utakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Lakini ukitaka, mimi nitakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hali hii itakuondokea. Mwanamke akaona bora mimi niwe miongoni mwa wanawake wa peponi, nisiwe miongoni mwa watu ambao utaombewa hapa duniani nikaikosa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni bora nikaendelea kuanguka kifafa, lakini nisiwe miongoni mwa watu ambao wataikosa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya hapo akaona hapana, mimi bwana nitaendelea kuvuka nguo, watu wataona uchi wangu, watu wataona maumbile yangu, watu wataona maumbile yangu. Basi akasema, ya Rasulullah, na kuomba uniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala nianguke kifafa lakini nisivuke nguo, nianguke kifafa lakini nisivuke nguo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala huyu mwanamke ambaye ni imraatu sauda, mwanamke ambaye alikuwa ni mweusi, akamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala asiendelee kuvuka nguo, aendelee na hii hali, lakini awe miongoni mwa watu wa peponi. Lakini angalia kifafa cha wanawake wa zama zetu hizi, kifafa cha wanawake wa zama zetu hizi, wao wanatembea mabarabarani hali ya kuwa wako uchi, wanatembea mabarabarani hali ya kuwa vichwa vyao viko wazi, wanatembea mabarabarani vifua vyao viko wazi. Ndugu yangu Muislamu, angalia kisa cha mwanamke huyu, anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallama amuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala asiendelee kuvuka nguo. Ni bora akaendelea na hali yake ya kuanguka kifafa, lakini asiendelee hali ya kuonekana mwili wake. Hawa ni wanawake waliokuwa miongoni mwa wanawake wa janna. Tunasubiri nini enyi akina mama, enyi akina dada? Tunasubiri nini kuhusiana na janna ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tunakubali kuachia miili yetu hali ya kuwa sisi ni wazima, hatuanguki kifafa, hatuna ugonjwa wowote, lakini tunavua nguo zetu, tunazivua nguo mbele ya wanaume ambao ni ajnabi, tunavua nguo zetu mbele ya wanaume ambao haruhusiwi kukuona wewe. Mbona unaacha kichwa chako kikakaa wazi? Mbona unaacha mabega yako yanakaa wazi? Una nini wewe mwanamke wa Kiislamu? Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kuipata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Linata'ammal fi qissati hadhihi almar'at al'azima, tunazingatia katika kisa hiki cha mwanamke mtukufu. Fa hadhihi almar'atu ma'aha imanun wa sidqun, na hiki ni kisa, na huyu ni mwanamke aliyekuwa pamoja na imani na ukweli ndani ya moyo wake. Yeye ana imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ana ukweli na Uislamu wake. Hawezi akavuka, hawezi akavua mavazi yake mbele ya wanaume ambao hawaruhusiwi kumwona yeye. Kwa hiyo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tujistiri kama sheria ya Kiislamu inavyoturuhusu, tuwe ni wenye kujistiri.
Ili tuone kama tutakuwa ni miongoni mwa wale watakaopata janna mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu ni mwanamke ambaye waniqaun, ni mwanamke aliyekuwa msafi wa moyo, ni mwanamke aliyekuwa msafi wa moyo. Wasifaun, na ni mwanamke aliyekuwa msafi. Wa dinun, na ni mwanamke aliyekuwa na dini. Wa haya, na ni mwanamke aliyekuwa na haya. Lakini wanawake wa zama zetu hizi wamekosa haya. Wanawake wa zama zetu hizi wamekosa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wa zama zetu hizi wamekosa usafi wa moyo. Wanawake wa zama zetu hizi wamekosa usafi katika mioyo yao, wamekosa usafi katika mavazi yao, wanajiachia wao, wanatembea wanavyotaka, vichwa viko wazi, miili yao iko wazi, wanavaa vimini. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi akina mama, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa biha hadhihi shiddatu wal bala, na huyo mwanamke pamoja na kwamba yeye alikuwa na shida, alikuwa na balaa ya kuanguka kifafa, lakini anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asiendelee kuendelea kuvuka nguo zake. Pindi atakapokuwa ni mwenye kuanguka kifafa, basi asivuke nguo, ni bora akaendelea na hali ya kuanguka kifafa, lakini akaingia katika janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. أيها الناس عباد الله، اللهم إنا عبادك، اللهم إنا عبادك خرجوا إلى هذا المكان يرجون ثوابك وفضلك ويخافون عذابك. اللهم حقق لنا ما نرجو وآمنا مما تخاف. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا واغفر لنا وارحمنا. اللهم انصرنا على عدوانا واجمع كلمتنا على الحق ويسرنا لليسرى وجنبنا العسرى واغفر لنا في الآخرة والأولى إنك جواد الكريم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.